Kwanza niseme huyo kiongozi amekosea sana, labda tu watu hawajifunzi siasa, kwa sababu siasa za sasa ambazo dunia inazihitaji ni siasa za maendeleo. Nimemsikiliza na nimeona clip yake, ni mtu ambaye anataki mtu personal. Kwanza aliataki mtu personal, lakini pia hajaona hata vitu vilivyofanyika. Nikisema ameataki mtu personal, naweza nikaanza kwa sababu hiyo nani yake clip nimeiona. Huyu mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Mbeya Bwana China anasema, anataja maisha binafsi ya familia ya Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson kwamba siku na ndugu zake wanafanya shughuli mbalimbali, si wamekwenda wapi. Mimi nataka niseme tu kwanza kwamba familia ya mbunge Dr. Tulia Ackson ni familia tunasema iliyoendelea. Kuendelea sio kuwa na mali, kuendelea ni kutambua kwamba nafasi ya mtu isitumike na familia. Kwa ile familia imejitambua na kila mtu anafanya shughuli zake kwa ajili ya kizazi chake anachokitengeneza. Kwa tofauti na familia zingine, kwa atambue hivyo kwamba Tulia ni mbunge wa Mbeya mjini, lakini wa ndugu zake sio wabunge wa Mbeya mjini, ni ndugu wa mbunge. Kwa hilo jambo lazima litofautishwe na maisha ya mbunge na familia yake, kwamba leo wale ndugu kaka zake si na ndugu zake wengine hawawezi kuwa sehemu ya ubunge, wale ni familia ya mbunge. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ametaja maneno kwamba Tulia ni mchuzi. Ya, mimi nadhani Tulia ni mjasiriamali kupitia taasisi yake ya Tulia Trust. Na hiyo taasisi ya Tulia Trust mimi nilivyoona na Watanzania wengi hususan wana Mbeya mjini, ni taasisi ambayo inasaidia sana jamii. Unajua kama ni kutafuta mali au kuwekeza, angeweza kuwekeza Mwanza, Mtwara au Dar es Salaam. Lakini ameleta Mbeya ili faida na manufaa ya mawazo au taasisi yake yatumike kwenye jamii yake au kwa watu wake. Mfano tumeona anatoa misaada mbalimbali, ananunua baiskeli kwa watu ambao wanahitaji za matairi mawili kwa watu wenye ulemavu, anachangia bima kwa wazee, tumeona pale kachangia bima kwa wazee zaidi ya 3,000, lakini pia anapeleka misaada mashuleni, anapeleka misaada mahospitalini, kwenye majanga yakitokea, unaona kabisa sio kwamba anatoa wapi, ni sehemu ya faida inayopatikana kwenye taasisi yake. Lakini pia anapozungumzia swala la uchuuzi, sio anauza bajaji, hapana. Wateja wake wanaopata huduma katika taasisi ya Tulia Trust ndio wanahitaji wapate nini? Wako wanaopata fedha taslim, wako wanaopata vyombo vya ujasiriamali, wako wanaopata mitaji kama mtaji. Kwa mfano kama hawa bodaboda wa bajaji hawalazimishwi wao, wanapoona anafanya eneo la bajaji au bodaboda akwenda kukopa fedha, anasema ili zisipotee basi naomba ukanidhamini au hiyo fedha ukanilipie kwenye bajaji au kwenye bodaboda. Yeye taasisi ya Tulia Trust haina biashara ya kuuza bajaji, haina biashara ya kuuza bodaboda, inatoa mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo na vikundi kwa masharti nafuu. Jambo la tatu ambalo nimeliona pale, kwanza ni mtu ambaye nafikiri pia katika uongozi wao wanapishana sana. Huwezi leo ukawa unakebehi maridhiano, unamkebehi Mheshimiwa Rais, unasema yeye kukaa na Mbowe, yeye kwenda kwenye baraza la wanawake kule Moshi haisaidii lolote, huku yeye ataendelea kupambana, si kutukana watu. Mimi sidhani sio siasa za wakati huo. Alafu pia kwa nini ukebehi? Kwa sababu Mbowe ni mwenyekiti wa taifa wa chama chao, Samia ni mwenyekiti wa chama wa taifa wa chama cha CCM. Kukaa na kutengeneza maridhiano, watu wengi wamepongeza maridhiano, lakini yeye anabeza maridhiano. Ni utashi wa mtu wa uelewa wa kiongozi wa namna gani? Sasa jamii iweze kuelewa watu wa namna hiyo kwamba ni namna gani. Sasa kama kina Lema wanamshukuru Mama Samia kwa maridhiano mpaka wamefutiwa kesi, Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama chake anansifia Mbowe. Mkutano wake wa kwanza amesema ni mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mama Samia lazima tumshukuru kwa kuruhusu uhuru huo, lakini pia kuonyesha kama ni binadamu, lakini kiongozi shupavu na jasiri ambaye hajali ushindani wa kisiasa. Sasa leo kiongozi kama huyo pia mumpime, hasa wananchi wa Mbeya au watu wanaowaongoza, kwamba leo anabeza maridhiano ambayo hata yeye amempa uhuru wa kukaa na vyombo vya habari alivyokaa navyo juzi. Kwa ni jambo la kupuuza au la kutafakari, mtu ana busara sawa sawa. Jambo lingine anabeza kazi zilizofanyika. Hataji. Unajua siasa za sasa, kwa sababu sasa hivi kizazi kilichopo huwezi kukidanganya kwamba hili alipo wakati linaonekana. Leo Mbeya mjini, kwenye jimbo la Mbeya mjini, ikumbue kwamba miaka 10 iliongozwa na mbunge wa Chadema, lakini hakukuwa na maendeleo au vitu vilivyofanyika vya kimaendeleo kwa wananchi au kwa jamii kama ilivyofanyika ndani ya miaka miwili chini ya uongozi wa Dr. Tulia kama mbunge, lakini pia na Rais Samia Suluhu Hassan kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitataja kwa uchache. Kwa mfano, Hasemi kwamba vituo vya afya vimejengwa 4 ndani ya miaka miwili. Kituo cha Mwakibete, kituo cha afya cha Mwakibete, kituo cha afya kata Iyela, kituo cha afya kata Ilemi, kituo cha afya kata Itagano. Angesema vituo vya afya vimejengwa 4 ndani ya miaka miwili, tunaomba kasi ya ujenzi iongezeke viwe hata 10. Hayo ndio mawazo ya kimaendeleo na mawazo ya wanasiasa wanaoendelea, siasa za kuendeleza watu, sio siasa za kubeza. Ndani ya miaka miwili zimejengwa shule mpya za sekondari 6. Imejengwa shule ya sekondari Ikuru iko hapo VETA, imejengwa shule ya sekondari Old Airport iko hapo Airport, imejengwa shule ya sekondari Dr. Tulia iko kule Itende, imejengwa shule ya sekondari mpya inaitwa Itagano iko kule Itagano, lakini imejengwa shule ya sekondari Mabatini iko Mabatini. Sasa ingekuwa ni mtu ambaye anajadili maendeleo ya wanambeya, angesema pamoja na kasi ya ujenzi wa shule 6 mpya ndani ya miaka miwili chini ya uongozi wa Dr. Tulia na Chama cha Mapinduzi jimbo la Mbeya mjini, waongeze kasi, tunataka shule ziwe 20. Hizo ndio siasa ambazo zinaleta tija kwa wananchi, lakini sio siasa ambazo kwa kweli wewe unabeza tu, unabeza. Haya, ukitoka hapo zimejengwa zahanati 5. Iko zahanati ya Iduda, iko zahanati ya Itezi, iko zahanati ya Ndanyera iko pale Nzovwe, iko zahanati ya Itiji, iko zahanati ya Tembela. Zote sasa angekuwa ni kiongozi ambaye anafika anasema bwana, haya yaliyofanyika ndani ya miaka miwili tunataka kasi kubwa, angalau hizo zahanati ziwe hata 15. Unaona? Lakini pia tumepata ndani ya miaka miwili kuna vyumba vya madarasa katika mji wa Mbeya. Vimepatikana vyumba vya madarasa karibu 176 ndani ya miaka miwili, vyumba vya madarasa, na vimeondoa ile michango ya kwamba au utaratibu wa zamani ambao wakati ile jimbo liko chini ya Chadema wa kwamba kile ukifika mwezi wa kwanza watoto wanafungua shule kunakuwa na chaguo la pili, chaguo la tatu, au wananchi kuchangishwa fedha ili kuweza wanafunzi waingie madarasani. Lakini ndani ya miaka miwili katika jimbo la Mbeya mjini hivyo vitu vimeondoka. Lakini sasa hivi anajadili vitu ambavyo havipo. Tunakuja kwenye miundombinu. Kuna daraja limejengwa kubwa sana, daraja la Mwasanga. Halisemi kwamba pamoja na daraja la Mwasanga limejengwa na kilomita za lami angalau mita 800 zimejengwa, basi ziongezeke jamani, ili tuone kabisa hawa wenzetu kweli wanasema ni chama mbadala, wana sera mbadala. Ndio sera mbadala hizo. Sasa unabeza. Kuna barabara ya kutoka Maliasili pale airport unakwenda Mwangonela, unazunguka na mzunguko ule wa maendeleo. Imejengwa miaka yote tangu dunia imeumba, hakukuwa na hilo. Sasa anabeza. Kuna barabara sasa hivi zinajengwa. Unapita ile barabara inaitwa Malema kule kwa Mwashinga, inakuja moja kwa moja mpaka Igogwe. Nyingine ina branch kwenda Brewhouse. Nyingine ina branch inakuja kukutana na barabara Kabwe inayokwenda Isanga. Ziko zinajengwa kiwango cha lami. Sasa hayo wangesema jamani, kasi ya ujenzi hii sio nzuri. Tuongezee, ndio sera mbadala. Sasa unasema hakuna kilichofanyika, hakuna kilichofanyika. Lakini pia anazungumza habari za viongozi. Kwa mfano amemzungumzia mtu mmoja Ndere ni mneki, anasema tutaonana naye huyo. Anasemaje CCM itashinda mitaa, kata na jimbo. Sasa mipango ya CCM Chadema hawaijui kama tulivyo ambavyo hatuijui mipango ya Chadema. Lakini sasa ni vizuri wakatua kwamba CCM itashinda kwa kupitana na mipango yao, na hawa viongozi wetu wakiwemo Bwana Ndere Mwaselela hawezi kusema eti astaje tutashindaje. Mahakama ameuliza watashindaje hawa, wamechokwa. Anayepima kwamba tumechokwa ni wananchi na kazi tunazofanya. Kwa mimi ninachotaka kukisema hapa, hawa viongozi wenzetu hawa wanasiasa wenzetu wabadilike, zile siasa za kushambulia mtu binafsi waache, siasa za kuona kila kitu kinachofanywa na serikali hakipo, wafike mahali waseme hili limefanyika. Kwa mfano, anabeza misaada waliopewa watu, Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson anabeza misaada waliopewa wajasiriamali 100,000 moja. Na hata wakiwasikia hawa ndugu zangu, hata wakiwasikia walionufaika na familia zao, hawataona kama wao wana msaada, kwa sababu yule katoa sio mikopo, katoa bure milioni 100. Kila mama anayechuuza na mtaji wake 20,000 30,000, kamuongezea laki. Sasa unaona jambo hilo anaona sio zuri. Haya, huyu mama pamoja na watu tunayosema, ameita watu, Dr. Tulia ameita waganga, wametibiwa watu zaidi ya karibu 6,000 macho, wengine mpaka kupasuliwa, wengine kupewa miwani, wengine kupewa dawa. Sasa haya mambo yote haya yanafanyika, mtu anabeza, anataka nini? Au wanaona wivu kwamba ndani ya miaka 10 jimbo lilipokuwa Chadema kulikuwa hakuna kitu kinachoonekana. Leo ndani ya miaka miwili haya maendeleo niliyotaja awali yanaonekana. Lakini ndio hivyo, wamepatikana viongozi na chama wenye utashi na Chama cha Mapinduzi wenye utashi wa kuleta maendeleo kwa watu, sio porojo ambazo siku zote walizoea. Porojo walizoea. Sasa wale wanataka kubeza, unasema huyu mjasiriamali. Tulikuwa na mbunge hapa Amekuwa mbunge miaka 10, ni mjasiriamali, lakini hatutaki kumuingilia kwamba ujasiriamali ameupata wapi, unamsaidia nani? Hapana, naomba tutoke siasa za Mbeya mjini, tutoke kwenye siasa za majitaka, tuje kwenye siasa ambazo zitakuwa ni endelevu na wananchi wetu watakuwa wanaona wanasiasa wanashindanisha hoja ili wao wapate unafuu wa maisha au wapate maendeleo. Lakini siasa za kubeza, kukashifu, kushambulia mtu, maisha binafsi yanasaidia nini? Kwa sababu hivi vyama viongozi na malaika, vyote viongozi na binadamu wenye mapungufu. Leo itoke Chama cha Mapinduzi tuanze kumshambulia mtu hata kama wewe mwenyekiti una madhaifu haya, fulani una madhaifu haya, yanawasaidia nini wana Mbeya? Yanawasaidia nini wananchi? Madhaifu ya kiongozi mmoja? Tunataka taasisi kama ubunge, taasisi kama Chama cha Mapinduzi, tukikosoe, tukosolewe ili kwamba tujue tumekosea wapi. Kwa ukweli, sio kwa kubumba tuhuma za kutukosoa. Wanabeza. Leo niwaambie ndugu zangu, hao wenzetu wa Chadema wanabeza kila kitu. Kila kitu. Hawasemi hata leo halmashauri imefanya nini au kwenye kata kuna maendeleo gani. Lakini wananchi walioko kwenye kata zetu wanajua. Mfano tu kata yangu ya Mwakibete imebadilika. Karibu kila kitu nilichokisema hapa kiko kwenye kata ya Mwakibete. Ukiacha shule mpya ya sekondari, tulikuwa hatuna kituo cha afya zaidi ya miaka 10 tuna mbunge. Hatuna kituo cha afya. Leo tuna mbunge miaka 2 tuna kituo cha afya. Zaidi ya miaka 10 tulikuwa hatuna, zaidi ya miaka 10 kulikuwa na shida za maji huko. Tena nitaka kusahau, kuna shida za maji kuna mmoja anaitwa Ijombe. Nyewe waandishi mmewahi kufika siku moja na timu yenu, mpaka nikatamka nikasema utafikiri tuko Dodoma au wapi ambako Singida ambako maji ya shida. Leo kuna maji yanatiririka, mamlaka ya maji wanatafuta wateja. Kulikuwa hakuna umeme. Ndani ya miaka 2 tumepatikana umeme. Sasa watu wanabeza nini? Sio swala la kubeza, wananchi wanajua kila kitu wanakiona. CCM iko kazini, CCM inafanya kazi. Mheshimiwa mbunge Tulia Ackson yuko kazini anafanya kazi. Mheshimiwa Rais anafanya kazi. Lakini mimi nashangaa labda tu wameziba masikio wa ndugu zetu Chadema, hasa kwenye mkoa wa Mbeya, jimbo la Mbeya mjini. Kila wakati mkuu wa mkoa Mheshimiwa Juma Zuberi Homera anasema kila fedha, kila tone ya fedha ambayo inakuja Mbeya. Ukiangalia tu hospitali ya Meta pale, zaidi ya bilioni 11 amezitangaza mheshimiwa mkuu wa mkoa. Zimeletwa. Watu hawasemi, wanabeza tu. Kaangalia sasa hivi ukienda pale inakaribia kama Moi, kwamba ni hospitali kubwa. Nenda wodi za watoto kule juu. Leo tulikuwa tuna mashine ya CT scan, tunayo. Vitu vingi vimetekelezwa, lakini watu wanabeza. Wao ni kubeza. Hizi siasa za kubeza hazipo. Hatuhitaji kurudi nyuma kule ambako tulikuwa tunasema tukibeza kitu tukachome barabara. Hapana, sasa tunajenga barabara. Na mbeleni mtaona, mmeona mikataba juzi imesainiwa huko, mkataba wa njia 4, na juzi hapo mheshimiwa mbunge ametaja kwamba mkandarasi yuko site sasa hivi ameanza kazi. Kuna mkataba umesainiwa wa maji kutoka mto Kiwira ambayo yataondoa changamoto ya maji, lakini pia hivi karibuni unaenda kusainiwa mkataba mwingine wa kilomita 23 barabara za lami ndani ya jiji la Mbeya. Haya hawasemi. Wale wanatapatapa. Kwanza mwanzoni walisema tumeuzwa, tumenunuliwa. Utakitamani kitu chokiuza. Yaani wanatapatapa, wamekosa hoja. Huyo Pesi mtu anaitwa Pesi Mapunda ambao kwanza anasema sihangaike na CCM. Ahangaike na zigo alilomkabidhi. Yeye wamemfanya kama Mnyamwezi, mzigo mzito mpe yeye. Chadema Mbeya mjini inajulikana ina changamoto zake, ina matatizo yake, hawaelewani. Wamalize kwanza tofauti zao. Sisi CCM watu wache tujenge nchi. CCM tujenge jimbo la Mbeya, tujenge halmashauri ya jiji la Mbeya. Kutufikiria sisi hatuwezi. Hivyo wewe ulisema hawa wameuzwa, na matusi mengi waandishi wa habari mmeyaona. Walisema hawa wameuzwa, hawa si wamefanya nini na mengine ya kuondoa utu. Leo unasema unatamani kurudi, ukarudi wapi? Kilicho tuondoa hakijabadilika. Kilicho tuondoa kule Chadema kuja CCM hakijabadilika. Na sasa hivi ndio kimekuwa kikubwa. Wale watu wakikaa wenyewe mle ndani wakisema tusali, hakuna mtu anayefumba macho kwa sababu hawaaminiani. Sasa utaenda huko. Mwampiki ni yule, sijabadilika tena. Niseme kwa nilivyokuwa CCM nimeimarika. Kule wakati mwingine tulikuwa tunaongea tu hata bila utaratibu. Sinajua hata leo kama nilivyosema mwanzoni kwamba mtu anapinga maamuzi ya mwenyekiti wake wa taifa kufanya maridhiano na rais wa nchi. Kule tulikuwa tunajiropokea, huku kuna utaratibu wa kuongea. Kwa lazima tufuate utaratibu, kuna kanuni, kuna maadili. Mimi nimekaa Chadema, sikuwahi kuona kamati ya maadili. Lakini huku kuna kamati ya maadili. Kwa sio vitu vya kuropoka, lazima ufanyie utafiti. Kule Tanzania tulikuwa tunatengeneza taarifa za uongo ili tu waharasi wenzako. Lakini huku lazima uwe na ushahidi navyo. Huku nimesema mwanzoni, CCM huku tunajenga nchi.
Tunajenga nchi, tunaleta maendeleo kwa wananchi. Ni lazima tuongee kwa ustaaratibu, tuongee kwa ustaarabu, tuongee kwa ushahidi. Kwa Mwampiki ni yule yule, tena niko vizuri zaidi kuliko wanavyozani. Ikifika wakati wataniona. Kwanza nikuambie Chadema siwezi kurudi. Na hata wanaosema hakuna diwani aliyetoka Chadema au mwanachama aliyetoka Chadema anataka kurudi Chadema, aliyekuja CCM. CCM kuna raba. Si unaona na rangi ya sentano hapo. Hiyo tu ni burudani tosha kwamba siwezi kurudi huko kwenye hemwa hemwa. Leo wenzako wanalala macho huku nalala vizuri. Unaniona kabisa. Hivi ukiniona utafikiri kijana na miaka 50. Lakini naonekana kama miaka 32 3 hivi. Ni raha tu inayopatikana huku. Hakuna mazonge, hakuna, kuna amani, hakuna kutukanana, hakuna kudhalilishana kwenye mitandao, hakuna kufanyana vituko vya ajabu ajabu vya kitoto. Wale kula wanachambana kweli.